Ya, waligani yetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Nazungumzia West Side, East, North na South, kote tunakuwa tunakuletea hapa in general bila kusita kusogezea habari za mikasa, michezo, masiasa na mambo mengine mengi mengi ambayo mdau wetu wewe umekuwa ukiwa na sisi na kupata kile kitu ambacho wewe unakipenda hapa Fetty Media. Lakini wacha nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe, kusubscribe na kutana on notification ili kuwa mtu wa kwanza au miongoni mwa wale watu ambao huwa wanazipata habari zetu bila shida, kwa sababu wamesha subscribe na kutana on notification. So ukifanya hivyo unaingia katika ile list ya watu ambao hawapati shida kipindi cha kusema kwamba sio habari imekuja mpaka ka search on YouTube au kitu gani. Hapana, moja kwa moja notification zetu zitakujia na ukiclick notification na kupeleka moja kwa moja kwa habari ambayo tumekuandalia kwa muda huu hapo. Bana, leo tumekuja na hii habari ambayo ndugu yetu Mwijaku amezua mitandao ya kijamii kwamba why yeye azungumze hivyo even if Alikiba ni bosi wake kwenye masuala personal kama haya ya kimahusiano. Iweje ayaingizie? Umeona? Au haya nani? Au kama ni mtu ambaye like shemeji au like mtu wa karibu. Nikisema mtu wa karibu namaanisha pengine mdogo au kaka na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa watu wengi wamecomment juu ya kumkandia sana Mwijaku, lakini licha ya hapo tu pia wengine wakimpa kongole Alikiba kama jambo ambalo linasemekana au linaendelea ni kweli kati yake na Maua Sama, basi watu wanaendelea kulibless kwa moja au nyingine. Ni kutokana na ujumbe mzito ambao ndugu yetu Mwijaku ameuandika katika Instagram yake akiambatanisha na post ya picha ikimuonyesha bwana Ali Saleh Kiba na Maua Sama wakiwa katika hali fulani hivi ya maravidavi. Pia ikumbuke kwamba wawili hawa wameachia goma. Actually wameachia goma, lakini I'm sure ni katika zile process za kuendelea kupush ngoma yao ifike mara fulani, so hizo clips za hapa na pale ni kitu cha kawaida, kwa sababu pia tukumbuka nyuma nyuma kwenye ngoma ya Bailando Alikiba featuring Nandy yalianza maclip kama hayo na nini, mwisho wa siku goma likatoka, lakini hii tumeona goma likatoka, mavideo yakafuata. Mwijaku aliandika hivi na nukuu, akaanza na kumtagi pale, akaanza na kuandika haya mazoea, akamtagi Maua Sama juu ya bosi wangu official Alikiba yanaweza kuharibu mahusiano yake ya sasa. Umeona, yani kiasi kwamba kama anampa onyo kwamba the way unavyokuwa unadekadeka katika hizo masuala pushing ya ngoma zenu, unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao ukawa ni source ya kuharibu kwa mahusiano yake Alikiba. Amezungumza mahusiano yake mapya au aliyokuwa nayo sasa, which is inazidi kumprove kwamba okay, kumbe Alikiba na Amina kweli walikuwa wamedivorced au kitu gani kingine kinaendelea hapo kati. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kama Mungu anasaidia kama unavyoona, yeah.
Unamzungumziaje kwanza Mwijaku juu ya hii post ambayo ameambatanisha na picha kabisa ya hao watu wawili?
Kiukweli anakosea kwa sababu huwezi ukamwingilia mtu kitu ambacho anakifanya. Huwezi jua pengine ni masuala ya kazi ama ni yupo serious, kwa huwezi kumpangia vitu vingine hata kama ni bosi wake. Ubosi yuko na kazi, kwa mfano yeye ni mfanyakazi wa Crown Media, Alikiba ndo bosi wake, labda masuala ya ofisi yangekuwa labda kwa mfano hiyo picha imepigwa ofisini, ingekuwa labda kipengele kwamba bosi hapa ndo anavuka mipaka amenyao. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya mtu binafsi. Kwa hiyo mimi kama mimi namshauri Mwijaku asiingilie. Yeye mbona anapiga picha na wadada, sometimes anachukua video mtu anakatika, yeye anaonyesha hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila mtu anajipangia masuala ya kazi kazini. Ukimshauri kuhusiana na kazi kweli utasema huyu anampa ushauri mzuri, lakini haya masuala ni yapo duniani, mtu anakuwa na mahusiano na mtu mwingine fresh tu mambo yanaenda. Yeah.
Nadhani kwa nini Alikiba amekuwa ni mtu ambaye kuhusanishwa sana na mahusiano, lakini yeye mwenyewe ukimuulizaga masuala hayo huwa anaga jibu rasmi, kwa sababu sijui anajua kutokana na kazi, kwa hivyo vitu amevizoea au ni nini. Lakini pia kwa upande wa Maua Sama tumezidi kuona wako karibu sana, hata kwenye mashow au Alikiba ameandaa pengine kuna event hawezi kukosekana Maua Sama. Watakosekana wanawake wengine wote, lakini Maua Sama huwa hakosekani. Kwa hiyo pia hiki ni kitu ambacho kinazidi kuongeza kwamba watu wapate kuelewa kwamba hawa watu wawili pengine wana date au walisha date before.
Yeah, vitu vinawezekana kwa sababu pale kuna mwanamke, kuna mwanaume, kwa hiyo vitu kama hivyo kuwezekana vinawezekana. Mtu anaweza kufanya watu kama anafanya kazi, lakini kumbe humu ndani ya kazi watu wanaishi. Kwa hiyo afu kupitia kazi wanaweza kawa wameelewana. Hivyo yani vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo japokuwa wenyewe hawajaweka public kwamba ni swala la kazi au vipi, ila sisi tunaona sana Ikiwa natokea collab ndo wanakuwa karibu sana zile. So ile isipokuwa collab yani sio sana kiiva yani. Yani niseme kama attention fulani hivyo huwa naitafuta. Yeah.
Alright. Kwenye upande wa ngoma sasa hivi katika female artist umeona Maua Sama kipindi fulani alikuwa yuko moto sana. Nikizungumzia moto sana, magoma alikuwa anaachia makorabo na nini ya kueleweka. Umeona, yani kolabo zilikuwa hazimbebi bali yeye anakuwa ndo mtu ambaye ameplay part kubwa mule. Imekuwa tofauti na sasa, imekuwa kama kolabo ambazo anazifanya mara nyingi zinambeba yeye. Unadhani kwa nini dada yetu huyu amepotea katika game kwa upande fulani?
Mimi sijaona kama amepotea, naona anafanya vizuri na naona kabisa kwa mfano kama ngoma mpya ametoa.
Hatumuoni kwenye vituzo tuzo au masuala fulani fulani huko, yani ambayo dada zetu mjini wapo kwa ajili ya music yao.
Unajua kuna wasanii wengi wakali lakini kuna tuzo hapo. Kwa mfano kama Mr Blue hajawahi kuwa kwenye tuzo wala hajawahi chukua tuzo.
Upande wa wanawake nazungumzia.
Young D kwa wanawake pia Ruby sijawahi kumuona kwenye tuzo wala sijawahi kumuona akichukua tuzo. Kwa hiyo wasanii wapo wengi ambao wanajua na tuzo hajawahi chukua. Kuna sio kama Sarafina alikuwepo sijui au vipi. Kwa hiyo wapo wengi tu sana ambao hawajawahi chukua tuzo na wala hawajawahi kushiriki. Yeah.
Kwa hapo hamna la kushangaa kwa upande wako.
Hapo hamna la kushangaa kwa sababu muziki wenyewe kibongo naujua. Ambaye anaenda kushiriki tuzo ni mtu anayevuma, haangalii kwamba ana kipaji kiasi gani. Kwa mfano kama ukimkalisha Maua Sama na wasanii wengine ambao huko wanaenda kwenye tuzo, ni wasanii wengi sana anawaficha. Sababu yeye anajua kuimba hata live. Yaani anaimba muziki so kama mpaka muziki uende studio ukaeditiwe au uplayiwe nyimbo afu upitishe tu sauti kwenye stage. Yeye anaimba live.
Lakini mbona tumeona generation hapa tumeona watu wanajitahidi sana kwenda na muziki wa aina hiyo hapo, yani kwenye upande wa live watu wengi walikuwa wengine hawafanyi, lakini watu wameendelea kufanya mazoezi ya live na wakienda kwenye live wanaua
Wewe jaribu kufuatilia na kusikiza kwa makini ni nani ambaye anaua live. Nimeshashuhudia show za Maua Sama, za Ruby.
lobby.
Ruby Maua Sama ni watu ambao live yani wanapiga yani wanajua sana kucheza na live. Sio kwamba unaimba tu mradi live. Kwa hiyo wasanii wengine wenyewe mnaona kama anaimba lakini ukimsikiza kwa sikio la muziki unajua kabisa huyu bado yani hivyo yani. Ila kama una sikio la muziki unasema anaimba live.
Unadhani kwa nini wabongo wengi tumekuwa ni watu ambao kwenye masuala ya live tunaona I just like enormous things watu wanafanya wakiamua, lakini kimbelembele huko yani imekuwa ni kitu ambacho you must do it. Yani ukitaka kitu chako kiende lazima ufanye. Tunaona kina Burna Boy akienda kwenye ma arena huko UK, ma USA wanafanya muziki wa live, hakuna ile ya kusema uplay na niliu goma afu upite kwa juu.
Yeah, ndio hivyo yani kibongobongo yani watu wengi hawawezi, ndio maana wanaifanya kama ni kitu tu cha kawaida. Unaona vile? Kuna watu na huko mtaani wanamezesha zile vitu kwa na naamini kama ni kitu cha kawaida, mbona huyu anajua live sio swala. Ila swala lazima yani ukiwa msanii, hata kwa mfano msanii, ndio maana wasanii wengi sana wa Bongo hawaendi kupiga show kwa sababu hawajui kufanya live. Yeah.
Nataka waimbishe tu watu, which is not good, kwa sababu kuna watu ambao unafanya kitu kizuri, baada ya kufanya kitu chako kizuri makofi, kwa sababu tunaona wenzetu wazungu ndio wako hivyo, baada ya kuperform vizuri makofi yanakuwa yanafuata baadaye.
Yeah, kwa alafu ukienda huko.